Aya. Aya. Nyinyi shukeni chini, teremka chini tafadhali, tafadhali. Basi wangwana wa Kiboro hamjambo, Mathare hamjambo, Mathare, Bwana Yesu asifiwe. Ninaona mko chonjo mbaya sana watu wa Mathare. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana. Mimi nawashukuru sana. Yes, mimi nawashukuru sana kwa sababu tuliomba kura yenu, mulitupatia na mkatuongezea maombi mengi. Mimi nasema asante sana watu wa Kiboro na watu wa Mathare. Kwa sababu hiyo ndio tumepanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kwa miaka 8 tumejenga barabara kilomita 10,000 ikiwemo barabara za Nairobi. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5 wakiwemo watu 700,000 wa Nairobi County. Mambo ya maji, na mimi nataka niwatangazie watu wa Nairobi, najua hatuna maji ya kutosha Nairobi. Mimi nataka niwaambie hivi, tutakamilisha mradi wa Northern Collector Tunnel, tutakamilisha mradi wa Ruiru 2, tutakamilisha mradi wa Karimenu na tutaongezea mradi wa Ndarugu ndio tupate maji ya kutosha ya watu wa Nairobi. Nataka vile vile niwaeleze, hii Nairobi watu wengi wanaishi kwa slum, na nimesema katika mpango wetu hapa Nairobi tunataka kujenga nyumba za kwanza 100,000 ambayo itakuwa social housing, low cost housing, ndio watu wa Nairobi tuwatoe kwa slums, muishi kwa nyumba ambayo itajengwa na serikali ya Kenya. Watu wa Nairobi, mimi nataka mjue Asanteni sana vijana, asanteni sana na waheshimu, asanteni sana. Na mimi naona wale ambao tunashindana na wao wanatuambia, nataka namna hiyo, mnyamaze tu kidogo namna hiyo. Mimi nataka niwaulize watu wa Nairobi, hiyo kazi tumefanya, tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu. Watu wa hapa Mathare mko na habari? Ati ni tarehe 9, ati mwezi wa 8, mwaka gani? Mwaka gani? Si ni mwaka huu? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Nairobi. Hii Nairobi, hii Kanairo ni mtaa wa mahasla. Hii Kanairo ni mtaa wa mahasla. Na ndio mimi nasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaunda serikali ya mahasla. Kuna wale wanafikiria ya kwamba watatupanga ati na kibaraka wao ambaye atasimamia haki zao na mambo yao. Mimi nataka nieleze nikiwa Mathare, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaunda serikali ya mahasla. Na wale wanafikiria ya kwamba watatupanga, tunawaambiaje? Kutoka Mathare tunawaambiaje? Tunawaambia hatupangwingwi. Ati tunawaambiaje? Ati tunawaambiaje? Mimi nataka niulize mabwenyenye na wale wametozoea kutupanga, mwaka huu hamuwezi kutupanga na ukabila, hamwezi kutupanga na mambo ya vitisho, hamuwezi kutupanga na uoga. Tutasimama kidete, tuunde serikali ya hawa mahasla. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, nitaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana hawa. 100 billion Kenya shillings kupanga ajira ya hawa vijana. Nataka munisikize kwa makini. Kuna watu wako na kiburi na madharau, wanasema ati kwanza wanataka wabadilishe katiba, watengeneze vyeo ya viongozi, watengeneze mamlaka ya viongozi. Mimi ninawaambia mwaka huu Mungu akitusaidia, mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka itangoja mpaka kwanza tupange ajira ya hawa vijana hawa. Ni kweli ama si kweli? Mambo yao yatangojea mpaka tubadilishe uchumi ili tupange biashara ya hawa kina mama kwanza. Nataka niwaulize, niwaambie hivi, mwaka huu watu wa Nairobi muko? Nairobi muko? Mama mboga muko? Boda boda muko? Mahoka muko? Nawaambia hivi, mwaka huu katika mji wa Nairobi, ya kwanza tunajenga soko 20 mpya hapa Nairobi. Ndio wale wanahangaika barabarani na jua na mvua, tuwatafutie mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Jambo la pili, tunatengeneza sheria ya kulinda biashara ya kila mtu. Watu wasifukuzwe kiholela na makanjo. Kila mtu awe na haki ya kufanya biashara katika mji huu. Na jambo la tatu, tunaweka pesa hapa Nairobi shilingi bilioni 5 kuwapatia hawa wafanyabiashara wa chini waweze kuinua biashara yao. Wasikope pesa kwa Shylock, wasikope pesa Fuliza, wasiingizwe ndani ya CRB. Tuchukue pesa ya serikali na kuwapatia ndio tuinue biashara yenu. Nyinyi mnanisikia? Mnanisikia? Sikizeni. Mimi nikisimama hapa saa hizi, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga. I know what I am saying. Nimesema mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa watoto wetu, hawa vijana. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kupanga biashara ya hawa watu wa chini, wasihangaishwe na CRB, wasihangaishwe, wasiwekwe ndani ya CRB, tuwapatie pesa ya kuinua biashara yao, ndio tufukuze umaskini mashinani. Mimi nataka Bwana Kitendawili asikie. Amekuwa akilalamika ati deputy president anatoa wapi milioni 2 ya kupatia mama mboga, ati deputy president anatoa wapi milioni 2 ya kupatia bodaboda. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, waacha kulalamika milioni 2. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa wanyonge. Mnanielewa? Kwani watadu? Watafanya nini? Kenya hii si yao peke yao bwana. Kenya hii ni yetu sisi zote. Na mwaka huu tutapiga kura kuondoa ukabila, kuondoa kiburi ya watu wachache na kuondoa madharau ya watu wachache. Tujenge Kenya ya usawa. Ala, si namna hiyo? Mimi nataka niwaulize watu wa Kanairo, si mimi nimefanyia campaign Raila Odinga mpaka akakuwa prime minister? Si mimi nimefanyia campaign Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Mwaka huu mimi nafanyia campaign mahasla mpaka kila mtu apate chake. Kwani kuna makosa gani? Kwani kuna makosa? Kwani kuna makosa? Watu wawache mchezo nani? Hapana, hapana. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Watu wawache kiburi, watu wawache madharau. Sisi tunataka kujenga Kenya ya usawa. Na ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu, watu wa Mathare. Nimekuja kuwauliza kwa unyenyekevu. Jameni watu wa Mathare, mko tayari tuunde serikali huu mwaka huu jameni ya mahasla? Mko tayari? Mko tayari? Kuna wale wanataka kutupanga na ukabila. Kuna wale wanataka kutupanga na uoga. And I want to tell our competitors, you are selling fear to us. You are selling blackmail and intimidation. You want to sell us ethnicity. Not buying ethnicity. We are not buying fear. We are not buying intimidation or threats. We are standing firm so that our children can have jobs, so that we can grow our businesses, and so that everybody can feed their families. We are not buying your stuff. Mnanielewa watu wa Mathare? Tumekubaliana tutaunda hii serikali mwaka huu, na wale wanafikiri watatupangia watajua hawajui. Watajua, ati watajua, ati watajua. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Ati wale wanatushindana na wao Ati wanasema wanataka kutengeneza rais mfalme. Mimi nataka mnataka ati tutengenezewe rais mfalme ama mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfalme ama mfanyikazi? Ati na wakishatengeneza rais mfalme watafute handouts, alafu wakuja wapatie hawa vijana handouts. Mimi nauliza nyinyi, hawa vijana ni wakupatiwa handouts? Si hawa watu ni wakupangiwa ajira na kupangiwa biashara? Tunamwambia Bwana Kitendawili, vijana wa Kenya sio watu wa kupangwa na handouts. Hiyo ni madharau na hiyo ni matusi. Hawa wangwana wamesoma, wako na degree na diploma na certificate, wanataka kupangiwa ajira na wanataka kupangiwa biashara. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana hii safari tunatembea pamoja. Tunatembea pamoja. Basi niko pale na Mama Margaret Wanjiru. Wape makofi ya Mama Margaret Wanjiru? Niko hapa na mrembo anaitwa, niko hapa na, wacha yeye apande. Anaitwa Susan, pande hapo. Haya, ngoja ngoja baba yao, ngoja ngoja kidogo. Haya, wacha baba yao wasalimie. Haya, niko na mrembo hapo. Niko na mrembo hapo. Haya, jina. Asante. Haya, tuko hapo na mama anaitwa Mama Miradi.
UDA.
Hebu nione kwa mkono, hebu nione.
Aya. Niko hapo na kijana, wewe sema jina yako.
Harambee! Harambee! Hasla amekuja. Mimi naitwa Wasonga, nataka kiti ya MP. Nakwambia Hasla, hapa shida ni moja. Nataka kazi mtaani irudi. Kitu ya pili, polisi wanatumaliza. Polisi wanatumaliza. Polisi wanatumaliza. Harambee! Kura ya President William Samoei Ruto. Kura ya MP John Wasonga. Asanteni.
Asante sana bwana Wesonga.
Vijana, kwa majina naitwa Benson Gitau Amboi. Naomba kura ya MCA hapa Mlango Kubwa, na naomba pia kura ya William Samoei Ruto hapa Mlango Kubwa. Asanteni.
Ana huyo anaitwa Rapton.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu Baba, tuwaomba uilinde nchi yetu, oh, tuishi kwa asante. Asante, asante, asante. Tulia wewe, wewe, tulia. Mimi nataka niseme UDA ni chama ya amani, kweli si kweli? Watu wanauliza bottom up ni nini? Mimi nasema bottom up ni watu ya bodaboda. Baada ya president kuingia, baada ya miezi 8 utakuwa na duka ya spare part. Mimi ni Raston, ninasimama Senator Nairobi.
Asante, asante, asante. Asante sana. Asante sana. Haraka haraka.